Kaizer Chiefs wameweka mzigo, wanamhitaji Fiston Kalala Mayele kwa miaka 3.
Okay. Lakini sasa si ni tetesi tu hizo
Najaribu kumtafuta hapa, tutakuja baadaye kushuka naye. Najaribu kumtafuta, inawezekana ikawa ni kweli.
Lakini kwa mchezaji kama Mayele, kwa taarifa hii kutokea kwa sasa Twali, mimi naona ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida, lakini tutaendelea kuitafuta kama ambavyo umesema, tujue inakuwaje. Kiungo mkongwe na nyota Ibrahim Masudi Maestro yuko hapa, Jemedari Seyidi mwana wa Kazumari pamoja na Wilson Oruma. Twalibu, ulikuwa unasema kuhusiana na Noah Adams. Mimi nadhani ukirudia wachambuzi wetu pia wanaweza
Noah Adams ameposti kwamba Kaizer Chiefs wapo mbioni kumsajili Fiston Kalala Mayele kwa miaka 3.
Ndo nikamwambia Twalib, taarifa kama hii kuja kwa mchezaji kama, yani kutokea kwa mchezaji kama Fiston Kalala Mayele kwa kipindi hiki itakuwa sio ishu kubwa sana, yani kwa sababu tayari ameshajipambanua kwa upande wake.
Yeah, kujipambanua, yeah, of course, kajipambanua kama mchezaji mzuri. Of course, goli 16 katika season kwa mechi alizocheza, ni mchezaji mkubwa, si mdogo, ameonyesha uwezo wake wa kufunga.
Yeah.
Kila mmoja na anaweza kumzungumzia anavyoweza Bernard Morrison, lakini kuna mawili pia, klabu kuona kwamba inamhitaji bado Bernard kwa sababu iko na yenyewe inashiriki mashindano ya kimataifa.
Tena nimesoma vibaya maestro.
Maanake
Hii lugha unaweza ukaisoma wewe vizuri na kama lishakamilika hivi.
anasema South African Giants, hii ni at Kickoff Official, ina maana hili gazeti ambalo ni la ni Kickoff ambalo South Africa, at KCF Official, na maana Kickoff. Kwa hiyo anasema South African kuna bene Kaizer Chiefs Football Club.
KCF ni Kaizer Chiefs.
Yes, of course, Kaizer Chiefs Football Club have completed the signing of at Young Africans striker Fiston Kalala Mayele 28 on 3 years contract. Na maana taarifa baadaye itakuja. Mayele was two highest scorer in the hiyo inafahamika. And here we go. Kwa hiyo huyu ni Nuhu Adams, miongoni mwa waandishi wa Afrika ambao wanajipambanua kwa
Inafahamika, yeah.
Na
kutafuta
Tetesi.
ndiye aliyetoa taarifa ya Okra
wana sio tetesi.
Yaani tetesi
Yeah.
kusajili Simba miaka 2.
ambazo zina uhakika kwa asilimia 70, 80.
Ni watu ambao unajua hawa ukiona wanafanya hivi na unaona zinakuwa hawa wana sources wengi, wanafuatilia ile mguu kwa mguu, kama alivyokuwa kuna mtu mmoja aitwa Fabrizio Romano.
Yeah. Kwa hiyo ni Fabrizio Romano wa Afrika huyo.
So kuna huyu kuna Miki Junior nadhani.
Yule mwa Ivory Coast.
Miki ni Muivory, ni Mghana.
Ghana.
Ghana.
Ghana pia.
Ni watu ambao wanajipambanua sana kuweza kutafuta kuwa na sources. Hii kama unajua ukiandika vitu kama hivi alafu unaonekana vinakuwa kweli, ina maana huyu yuko na sources wengi. Na kuwa na sources sio club peke yake, ina maana hawa wachezaji wana mawakala, wana nini. Kwa hiyo kujenga mahusiano na mawakala na nini inaweza kupambanua na wewe ukaweza kupata habari kama hizi.
Jemedari, kama una kitu nataka kusema hivi.
Kuhusu
Naona kama yani jambia linatuelekea sisi.
Kuhusu hili au hii taarifa wewe umeipokeaje? Yaani kwa mfano ndo labda inakuwa kweli.
Mbona unamta?
taarifa tu kama taarifa zingine.
Unajua tunaendelea kuwatafuta hapa kama tutawapata.
Taarifa kama taarifa zingine, na mtu anayejiamini kutoa taarifa ya namna hiyo maanake anakuwa amekwenda mbali. Mimi huwa ni mmoja kati ya watu ambao nimefanya breaking news za usajili za Tanzania mara nyingi tu.
Yep.
Na watu wananifuata nawaambia that's it, ndio ilivyo. Kwa hiyo hata huyo namuelewa kwa sababu nataka kuamini kwamba amefanya kazi yake vya kutosha kama mwandishi wa habari. Kwa hiyo kuna kitu anakijua, ameamua kukiweka wazi. Kwa hiyo na hawa wachezaji hawa wana mambo mengi kwenye sajili zao. Wana watu ambao kama hasa wa Kongo Kongo hao, kuna watu wanawamiliki pia wachezaji, wanaweza wakafanya issue. Anaweza kuja mchezaji kwenu mkahisi kama ni wa kwenu, lakini kumbe amekuja kwa mkopo, amekuja saa zingine kwa maelekezo ya mtu mwenye anayemiliki kwamba atakuja kwako ikiwa hivyo cha kwako ni hiki.
Kwa kipindi fulani.
Kwa hiyo hao wanaokuwepo nyuma ya pazia ambao tusiowajua wanakuwa na sauti kubwa juu ya hao wachezaji kulikoni nyinyi ambao mnahisi kwamba hawa ndo wenyewe hasa, sio? Na unajua inapokuja taarifa kama hiyo, na juzi hapa nikizungumza juzi kwamba wiki za karibuni, wiki mbili hivi za karibuni, kulikuwa na maelezo kwamba Bangala, Mayele, sijui wachezaji wale key players wameongezewa miaka miwili miwili na Afrika. Kwa hiyo inapokuja kutokea kama hilo, Ndio mtu unaanza kujipambanua kwamba kumbe kuna maneno ambayo yanazungumzwa nyuma ya hilo inawezekana na usahihi, na sitaki kuamini kwamba Nuhu Adams ameokoteza hiyo habari. Kwa kariba yake namna alivyo, kuna kitu anakijua, na kama kipo hatuna haraka sisi.
Tutafahamu. Hatuna haraka ya.
Wanaweza kuzungumzwa wakina Tuisila Kisinda hivi hivi, mwisho wa siku.
Tujipe muda wa kuweza.